Video inayotrendi kwenye mitandao ya kijamii kumhusu Fayvanny akiwa hospitali imeleta kidogo taharuki, lakini sio mbaya wakati ina trendi na kuzua sitofahamu, kwa sababu kuna watu pia imefikia time wanaamini kwamba Fayvanny huenda ndio ule ujauzito alioahidi kuwa nao eti amekwenda kujifungua, na wengine wakijiuliza pia kwamba sasa hii mimba ilikuwaje kwaje? Sina maana kwamba hakwenda kujifungua au nini, lakini kwa bahati nzuri pia Hot Chamber tuligumiana na hii video tukasubiri pia tufahamu ukweli na undani wa video hii, then tukusogezee kile ambacho kinaendelea kwenye maisha ya Fayvanny na alikwenda hospitali pia kufanya vitu gani. Maisha yako na drama mingi sana mtazamaji. By the way, hii ni good time pia na ni time nzuri kwa kweli ambayo unaitazama Hot Chamber, kwa kuwa unayo nafasi na bahati pia ya kuniandikia ujumbe kupitia sehemu ya maoni hapo down imeandikwa comment, click then twende sawa. Niandikie tu kile ambacho tutakuwa nacho, niambie binamu, mimi na enjoy kuitazama Hot Chamber kutokea viunga fulani hivi, ikiwa ni nje ya Bongo Tanzania inapendeza kinoma noma, kama ni ndani ya TZA basi sawa, pia mimi nafurahi kinoma noma. Bana, ndugu zangu benyewe kabisa, Bamutu Barkorokota Kunyavu kutokea Bakongo pia inakuwaje huko, kutokea 254 Kenya, UG Uganda, inavutia ile kinoma noma. Bana, hili ni tukio kidogo, as I told you before pia kwamba limeleta sintofahamu sana tu. Kila mtu anaongea na kwake bana, kwa sababu kuna time Fay aliposti hiyo video akiwa zake tu hospital akiwa amekulia hizo kodi hapo, manguo fulani hayo, na kofia nini. Unajua hizi ni nguo ambazo mara nyingi tunaona mtu anavalishwa pale anapokuwa yupo hoi tight sana. Nimeona pia mpaka kuna watu wanasema Rayvanny yuko wapi, mbona hatumuoni? Wengine wakisema mtoto jina liwe hili, ili mradi tu tafarani bana. As you know, vitu vinaendaga hivyo bana. Unafahamu pia kama mwaka huu mrembo Fayvanny aliahidi kwamba atamletea mtoto Rayvanny mwakani, lakini aliahidi kwamba kweli ataleta mtoto, lakini itakuwa ni mwakani sasa, sio kwa mwaka huu. Na watu wengi wakahoji, na time ambapo Fayvanny alitoa hili jibu, alikuwa yeye na Rayvanny hayajeka wazi kwamba amerudiana au vipi, lakini alisema kwamba hafikirii kama atazaa na wanaume tofauti, yani hataki kuchanganya kina baba kwenye uzao wake yeye, kitu ambacho watu wengi of course niliona wamekipenda na ikaonekana imekaa poa sana. Sasa wengi wanaamini hiki ndio kile kitu ambacho Fayvanny alikiahidi kwamba anakwenda kukifanyia, lakini wengine nimeona mnasema eti ni surgery. Kile wanasema eti Fayvanny bana amekwenda kufanyia surgery. Inawezekana kweli. Eti surgery. Da, noma sana bana. Bongo sema mambo yanakwendaga hivyo pia. Nimeona jumbe fulani hapa. Nilikuwa na enjoy nao sana hapa, napita nao. Basi bila kukupotezea muda wako kwa kosa la Fayvanny, kwa sababu inabidi tumlaumu yeye pia kwa kushindwa kuwaweka wazi mashabiki zake. Na kiherehere changu pia kuja kukusanua ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea. Wewe nisamehe tu, lakini hivi ndivyo Hot Chamber pia hufanya. Sisi hukuletea kile ambacho tumekithibitisha. Hii video ni ya Fayvanny, kweli ni yeye, na hapa kweli ni hospitali, lakini mengi wengi ama watu wanayoyafikiria kuhusiana na yeye hapa si ya kweli. Hii video Fayvanny alikuwa zake hospitali kwa ajili ya kusafisha meno. Sijui kama unanielewa. Ichukue hiyo. Yaani kilichompeleka hapa hospital Fayma alikuwa amekwenda kwa ajili ya kusafisha meno. Sasa sijui wewe ndugu yangu, wewe husafisha meno pia hospitali au jiswaki tu linatosha? Mswaki mara moja kwa mwezi fresh tu. Niko na wanangu ambao nishai kushuhudia bana, mswaki ni changamoto kidogo. Bana, lakini alikwenda kusafisha meno. Kuna aina ya usafishaji wa meno ukienda hospitali, hasa yanapokuwa na matatizo sometimes, ila sio vizuri sana wewe kusubiri upate majanga ndio uende kufanya usafi wa aina hii. So hii ni video ya Fayma na hapa alikwenda kufanya usafi wa meno. Hivi ndivyo vitu vilivyokwenda. Hayo mengine unayoyasikia na kuyaongea ni story tu za mtaani kuhusiana na ujauzito. It's not a good thing. Hiyo sio kitu poa na sio kweli bado kabisa. Lakini mliosema eti surgery na nini, hapana bana. Da, Bongo bana, nini shida Bongo bana? Hii ni Hot Hot Story na hii ni Hot Chamber. Mimi ni Samba Binamu Badanga, nimemalizana na wewe kwa hivyo, na nafikiri nimesafisha na kwa clear siku yako ya leo, au vipi vipi bana? So stay tuned, don't go anywhere, kwa sababu dakika 3 kuanzia sasa hivi mimi narudi hapa, halafu tutakuwa na mastori mob.